Tabora, karibu Toronto.
Tukienda katika misingi ya kidini, katika imani zote mbili, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na hata kwa kufanana hivyo tunavyotengeneza ama kuongeza sehemu za maumbile yetu, tunakosoa uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ni dhambi kiimani, ni dhambi.
Upo usemi usemao uzuri wa tausi ni manyoya yake, na wahenga hao hao wakaenda mbali zaidi ya kwamba uzuri wa mwanadamu ni tabia njema aliyonayo. Lakini vipi kuhusu uzuri wa mwanamke katika ulimwengu huu wa karne ya sasa? Je, ni sura, rangi, umbile au ukubwa wa makalio pamoja na matiti?
Kuongeza maumbile ama kubadilisha umbile kutoka lile ambalo Mungu alikuumba ni kumkosea Mungu. Kwa mfano, kuna watu wanaongeza nyama za makalio aidha kwa kuchomwa sindano sijui za Kichina, alafu anaongeza umbo lake. Wengine wanaongeza katika vifua vyao kwa dada zetu ama mama zetu, hasa hao wenye umri mdogo ambao unachipukia, sio watu wazima ambao tunafahamu, unakuta wanaongeza hiyo. Lakini pia kuna wengine wanabadili hata muonekano wa sura, labda anataka pua ya kuchongoka tofauti na pua pana, akifikiri kwamba atatengeneza sura ambayo itamweka katika muonekano fulani wa kuvutia.
Kasi kubwa ya ongezeko la wasichana na wanawake wengi kutaka kubadili maumbo yao, hususan makalio, hata sehemu nyingine za mwili, wengi wao hali hii imewatia matatani, kuangua kilio na kusaga meno wakikumbuka usemi usemao asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Swali la kujiuliza hapa ni kweli dawa hizi zinazotumiwa zimefanyiwa utafiti kiasi gani na kuthibitishwa ubora na uhalali wake?
Dawa yoyote kabla ya kutumika kwa binadamu hufanyiwa majaribio, tunasema kitaalam clinical trials. Na kabla ya kufanya majaribio kwa binadamu, mtengenezaji au mvumbuzi wa dawa anaanza kwanza kufanya majaribio kwa wanyama. Kwa hiyo anafanya tafiti zake kuona kama dawa haileti madhara na inatibu. Ndio utaratibu wa dawa. Tusoma masuala ya dawa yanahusisha hizo hatua za kitaalamu kwenye utafiti. Ukishafanya utafiti wako kwenye wanyama ukathibitisha kwamba dawa inatibu na haileti madhara, then sasa unaingia kwenye kufanya majaribio kwa binadamu. Unafanya majaribio kwa binadamu ili kuhakiki kama dawa kweli inatibu na kuthibitisha kwamba haina madhara, na kisha baada ya hapo sasa inasajiliwa na baadaye inaanza kutumika.
Huenda jambo hili linawafurahisha wale wanaofanya majaribio haya, lakini hali ni tofauti kwa viongozi wa dini ambao hawa wanaofanya mambo haya ni waumini wao katika nyumba mbalimbali za ibada.
Toka tumezaliwa mpaka sasa hizi tunafikia kuwa na mvi, tumewakuta babu zetu hawapo, hatukuwaona, lakini mpaka leo wao wako makaburini, hawajawahi kunyanyuka. Sasa tutahadhari sana wanadamu kwenda kumkosoa Mwenyezi Mungu alafu kesho ukaenda kwa starehe iliyokuwa ndogo tena ya kipuuzi kabisa, kwa sababu unapokwenda wewe mwenyewe unaenda ukakuta kuna maungo ya Kichina, mtu anaenda ananunua yale madoli sijui maplastiki, mtu anajipachika eti aonekane kwamba maungo yake yamekuwa ni makubwa kwa upuuzi tu. Ni jambo ambalo ni la kijinga kabisa, lakini ni upuuzi kabisa mtu kuona anaenda anachukua zile dawa sijui anakunywa kwamba anakuza makalio yake, aidha anakuza sehemu zake via vyake vya uzazi. Ni upuuzi kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe wewe ungelihitaji labda angelikuumba kama punda. Hata mapunda si tunayaona jinsi yanavyokuwa yanatembea barabarani, basi na wewe uwe kama punda. Sasa unatamani kuwa kama punda, basi ungelikuwa kama punda au kama wale wanyama wa porini. Ni ajabu wewe mwanadamu kuona Mwenyezi Mungu kukumba una akili, lakini unajitoa akili zako na ufahamu, unaanza kujipatikia mambo yasiokuwa yenyewe. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunawahimiza sana wananchi na waumini wetu wafuate utaratibu wa dini kwanza, lakini na utaratibu wa maadili ya Kitanzania hautuelekezi hivyo.
Kwa mujibu wa Dr. Adam Fimbo, mkurugenzi mkuu mamlaka ya dawa na vifaa tiba Tanzania, anaweka wazi kuwa hakuna utafiti wala uthibitisho wowote wa kisayansi unaoeleza kuwa zipo dawa zinazoweza kuongeza makalio au matiti na viungo vingine kwa mwanadamu.
Matangazo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwamba kuna dawa ambayo inaongeza makalio au viungo vya mwili wa binadamu ni ya uongo. Hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao upo unaothibitisha kwamba dawa fulani Alipewa mtu akiwa na makalio madogo, baada ya kutumia kipindi fulani makalio yakaongezeka. Hakuna utafiti kama huo. Kwa hiyo nitamani sana waandishi pia muweze kuelimisha jamii kwa sababu ya huo upotoshaji, ili tuweze kuwalinda. Lengo letu sisi ni kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu watu kufahamu kwamba hakuna dawa ambayo inaweza leo ikakuongezea kiungo chako cha mwili na ukakitumia kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao umethibitisha kwamba kuna dawa ambayo inaweza ikaongeza makalio au kiungo kingine chochote cha mwili.
Kimsingi tabia hii si kama inapendwa na wengi, licha ya kwamba inatajwa kuwa na uzuri na mvuto wa muda mfupi, lakini madhara na majuto yake ni ya muda mrefu.
Sisi kama Watanzania na wana maadili, swala hili hatuliungi mkono kutokana na sababu kadha wa kadha, lakini nitumie tu platformu hii kuongea na jamii, kuongea na wananchi, kuongea na wanawake wenzangu, kuongea na wasomi wa nchi yetu ya Tanzania. Tukija sasa tu kimaadili, si vyema kuongeza sehemu za maumbile kutokana na kwamba hata hizi mekanizmu ambazo zinatumika hazijathibitika kitaalamu, hazijathibitika. Kwa hiyo kama hazijathibitika, manake hizi tu ni njia za watu kujiongezea vipato, ni njia tu za watu kuongeza matumizi mbalimbali, kama ambavyo mtu unaweza ukafanya biashara ukapata pesa kwa ajili ya kujikimu. Tumeshasikiliza na tumeshaona video clip nyingi zinatembea duniani na hata hapa Afrika, zinaonesha side effect ambazo wanazipata dada zetu, wanazipata wanawake wenzetu ambao wamejaribu kuongeza sehemu za maumbile, especially sehemu za makalio. Hebu jamani, tulizike vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Waswahili wanasema jinsi ulivyo unapendeza, nyama ni ile ile, ni kuiongezea viungo tu. Jiweke mwenyewe smart, jipendezeshe kwa umbo hilo hilo, utapendeza na utavutia sana. Tusiongeze maumbile.
Mapinduzi na kasi kubwa ya ukuaji wa sayansi na teknolojia huenda ndiyo chanzo cha haya yote yanayoendelea kwa sasa.
Kadri ulimwengu unavyozidi kukua na mambo mengi ya ubunifu yanazidi kuongezeka, kiasi kwamba mwanadamu amepitiliza mipaka ambayo aliwekewa na Mungu. Mungu lazima abakie kuwa Mungu, na vile alivyofanya hatakiwi kurekebishwa.
Sekta ya afya inahitaji sana ushirikishwaji wa wataalamu wa afya. Kujichukulia tu dawa kuitumia bila kupata ushauri wa wataalamu wa afya, unajitengenezea matatizo. Unataka kujisababishia madhara ambayo mengine yanaweza kukaa kwa muda mrefu ukashindwa baadaye kuweza kuyatibu na kurudisha mwili wako katika hali ambayo inatakiwa kuwa. Ushauri wetu umekuwa mara zote kwamba kabla ya kutumia dawa yoyote, hebu pima kwanza kinachokusumbua, kamuone mtaalamu wa afya aweze kukushauri, kama ni daktari, kama ni mfamasia aweze kukushauri ni dawa gani utumie na uitumie kwa utaratibu gani. Usisome tu tangazo kwenye mtandao wa kijamii alafu ukaamua kunywa, sababu mwisho wa siku ni mwili wako ndio utakaodhurika. Sasa ni lazima tujali miili yetu, tusiruhusu tu kuweka vitu kwenye miili yetu, vitu ambavyo hatuna uhakika navyo.
Huenda siku moja utanikumbuka kwa maneno haya kwamba kabla hujaiga maisha ya mtu fulani, basi kumbuka kwanza historia ya familia yenu, maana tunaishi kwenye dunia moja ila yenye maisha tofauti kwa kila mtu. Tunachofanana ni kuzaliwa na kufa, lakini hayo mengine hatuwezi kuwa sawa.
Wanajiletea matatizo kiafya, hawatadumu na hayo maumbile mapya wanayoyataka kwa muda mrefu, kabla hawajaanza kuteseka, hata kabla hawajafa lazima wa suffer the consequences. Yani lazima watesekee yale maamuzi waliokuwa wameyafanya. Tumepata mifano mbalimbali. Aidha mwingine anapata kansa, anaishia kufanyiwa operation ya kukatwa sehemu ya titi lake, ama wengine wanapata kuharibika sehemu ya uso, anaingia kwenye gharama kubwa ya kuanza kujigharimu, kitu ambacho hakuwa nacho hapo mwanzo. Hakuwa na sababu ya kuingia gharama tena, kwa sababu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Serikali yetu tunaiheshimu, na serikali ndiyo yenye dola, na tumehimizwa tuiheshimu serikali na Mwenyezi Mungu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo serikali hii tunayoiheshimu, vile vile serikali itaulizwa ni jinsi gani ilivyowalea wananchi wake. Sasa serikali ituwekee mipaka. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Tukiachiwa uhuru usiokuwa na mipaka, basi itakuwa shida. Hata wanyama hao walioko porini wangeliachwa tu holela, ina maana tusingekuwepo, simba wangelikuja wakatukamata. Kwa hiyo uhuru usiokuwa na mipaka ni sawa na kumwacha Mwanao ukamwacha kwamba aende akianguka hata kwenye mashimo afe, ni sawa sawa. Kwa hiyo serikali tunaiomba iangalie sana vyombo vyake vya habari hivi, lakini ikemee sana hata hao wenye kuuza haya madawa, wasiwape leseni, na ikibidi wayakamate na wazuie kabisa wasionekane. Kwanza hapo watakuwa wameleta nusura ndani ya jamii, tutatoka na jamii iliyokuwa nzuri zaidi.
Mwenye sikio na asikie, lakini mwenye macho na aone. Kama utalifanyia kazi wazo lako, siku moja litakuja kukupa manufaa wewe pamoja na wote ambao Mungu amepanga wapite kwenye mikono yako kwa namna moja au nyingine.
Wajibu wetu ni kufundisha. Wajibu wa kupokea na kutekeleza kile ambacho kinafundishwa huwa tunamwachia Mungu amsaidie huyu muhusika. Kwa hiyo tunafundisha na tunaomba. Kuna wanaobadilika, wanapokea katika mtazamo chanya kwamba kweli tumepotea, lakini kama unavyofahamu katika wengi kuna mengi pia. Kuna wengine watatoka pale wataendelea na namna yao ile ile, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wameona ipo faida ambayo wameipata baada ya kutumia hivyo hayo madawa yanayobadilisha muonekano wa kwao. Kwa hiyo tuna sura zote mbili, wako ambao wanasikia na kufanya maamuzi ya kuacha tabia hizo mbaya, lakini wapo ambao wanasema mimi nitaendelea tu hivi kwa sababu naona nina muonekano mzuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.